Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji na mdau wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena ambayo ni tukufu na ni njema zaidi, tulivu. Tumeamka salama kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumezipata kwenye meza yetu ya habari za kimichezo na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo. Mwanamichezo, hakikisha umebonyeza button ya subscribe alafu tuweze kwenda sawa ama tuweze kwenda pamoja mtu wangu. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Bwana, kauli ya Salim Try Again kusema kuwa rais wa FIFA Gianni Infantino wakati wakiwa kwenye VIP pale Afrika Kusini Pretoria kwenye finali za kombe kwenye michuano ya African Football League, aligeuka na kumwambia Simba inacheza vizuri zaidi kuliko Mamelodi pamoja na Wydad Casablanca. Yes, kauli hii imepingwa vikali na wadau mbalimbali, wanamichezo mbalimbali kuwa sio kweli. Lakini pia watu wameenda mbali zaidi na kuposti picha ile distance ya Salim Try Again pamoja na rais wa FIFA ilikuwa ni mbali zaidi. Kwa hivyo sio rahisi mtu kumwambia kauli kama hiyo wakati mechi ikiendelea. Sijui kama ilikuwa ni kabla mechi ama ilikuwa ni baada ya mechi. Usio bana, lakini Haji Manara ameamua kumvaa na kumvagaa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club. Anasema kwa hiyo president wa FIFA alivyosema hivyo na wewe ukaamini shehe. Anasema brother, please please usiwafanyie hivyo wenzio, nao ni binadamu wenye nyama na wanaofikiri kisawasawa bro. Ukiangalia hiyo picha ya pili alipokaa bwana Jaribu na Infantino ni mbali mno. Kageuka vipi kumwambia hizo porojo? Shingo yake ndefu kiasi gani? Au alimwambia kwa makelele na VIP wote wamesikia? Hapo kuna rais wa CAF, kuna kiongozi wa Mamelodi na hata Wydad. Kwa hiyo nao walisikia hizo ngonjera. Shehe, hapa tumesanuka, wajanja ni kama yale ya Eto'o na Onana. Ila hivi makolo ndio wanapenda kuburuzwa. Hapo wenyewe washasahau kama juzi tu walitokwa kupigwa dala. Hilo ni andiko la Haji Manara akiwachimba mkwala Simba Sport Club na Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club baada ya kusema kuwa rais wa FIFA aliusifia mpira wa Simba wakati wakitizama mechi hiyo ya yes, wakati wakitizama mechi ya finali ya kombe la African Football League juzi pale Pretoria, Afrika ya Kusini. Yes, najaribu kutizama comment za watu ambao wanasema kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu mtafurahi yenyewe. Sawa. Huyu anasema Albert Msana anasema ila mzee baba unajua kukabia juu lakini hatujui mazingira halisi ya clip ni ya picha au sauti. Huu uongo ndo unatupotezea muda, waachie timu. Anasema Haji yeye, mbona pale Infantino akinyanyuka akaongea anasikika? We mwenyewe niliona kwenye TV akiongea hivyo. Anasema chajabu nini mwanasheria ikiwa zile 20 hadi leo na hii. Anasema akasema kiongozi wa FIFA na si rais wa FIFA, ukiangalia vizuri aliyekaa mbele yake ni mmoja wa viongozi wa FIFA. Anasema huna akili kumbe, kwa hiyo baada au kabla ya hapo hawezi kukutana. Anasema Ayubu mmoja ni Diala 1000 aliniambia Infantino. Anasema huyu Try Again ana mbwembwe sana kama vitanda vya chuma, asituchoshe akili na vimacho vyake kama okay. Anasema kwamba Simba inacheza vizuri kuliko Mamelodi. Jamaa ameshaona mashabiki wa Simba ni mazwazwa, alishauti akamuita wazee Try Again, Simba mnakichafua sana. Kuepuka hilo, waandishi wa habari wabobevu waamue kumtafuta Gianni Infantino athibitishe hilo. Ni maoni tu ambao ameyatoa huyu shabiki na mdau wa mpira. Yes bwana, hizo ni sehemu ya comment tu ambazo nimepita nazo. Comment ni nyingi sana. Pia wewe unaweza ukatuachia comment hapa tukaweza kuzisoma kwenye YouTube yetu ya Masheshe TV, the brand of East Africa. Weka chochote kile ambacho unataka sisi tukifanyia kazi na sisi tutakisoma na kisha tutadili nacho mdogo mdogo. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimchezo ambazo tutakuwa tunaziandaa kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili.
Ungana na familia hii kubwa, ungana na mashabiki wote wenye thamani zaidi. Hawa ni kutoka Mashwishi TV, the brand of East Africa.